Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Coastal Union. Kauli yake pengine inasadifu nini?
Labda ungeniambia matokeo yanasadifu nini, lakini kauli ya Juma Mwambusi mimi nashindwa kuitia maneno kwa sababu yeye ndo anajua. Yeye mtu ambaye yupo kwenye tasnia ya coaching kwa muda mrefu na amefundisha timu nyingi za Tanzania. Na mpaka Coastal Union anatoka, kama kweli amesema hayo maneno, maana yake yeye ndo anajua alichokisema, anajua alichokimaanisha. Kwa hiyo mimi nashindwa kutia kauli kwenye maneno yake. Lakini Juma Mwambusi sio kocha mzungumzaji sana, hususan katika hayo maneno, labda kuchapa uongozi, kusema, sioni kama ni mzungumzaji wa namna hiyo. But upande wa pili, wachezaji kuwa na ushikaji na viongozi sidhani kama ni dhambi. Sio dhambi. Wewe si unafanya ile ni familia, unajua ile ni timu
Anasema wao kama makocha wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya kimsingi.
Kwa sababu ya ushikaji na viongozi.
Wachezaji wakishakuwa na ushikaji.
Basi timu zote tu, kwa sababu ile timu maana yake ni ile squad ya wachezaji ambao wapo katika timu, technical staff, viongozi wa timu, ile ndo timu yote tunaipata. Sawa. Kwa hiyo kwa nini usio na washikaji? Ushikaji, si unajua ushikaji gani anaomaanisha? Labda inawezekana yeye anaweza kulifumbua zaidi hilo jambo. Ana maana kubwa ambayo anajua. Lakini kwa namna ambavyo nafahamu mimi, sio dhambi kuwa na ushikaji na wachezaji, kwa maana viongozi na wachezaji. Yeah.
Pacome Zouzoua anachokionyesha hivi sasa inaweza ikawa ni bato kubwa katika mbio za MVP wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kiwango chake pamoja na kiwango cha leo hadi anafunga bao.
Bwana du. Kwenye MVP hapo. Hey.
Amekuwa na performance nzuri sana baadhi ya hizi mechi ngapi.
Yeah, performance yake ni nzuri, mabao 8, leo kafunga goli la 8 na assist 9, mabao 17 involvement, mabao 17. Sio kitu kidogo. Ni mwendelezo wa ubora wake. Pacome Zouzoua alikuwa bora tangu alikotoka. Kwanza unajua amecheza mpira Ulaya, eh? Unajua hilo?
Unalijua hilo?
Akacheza mpira Europe, baadaye akarudi Afrika, kwao Ivory Coast, kacheza African Sports. African Sports kwa mazingira ya Tanzania ndo Simba na Yanga. Kwa hiyo African Sports kacheza, ASEC Mimosas kacheza. Hizo timu wapinzani kweli kweli, lakini African Sports kwa sasa hivi yuko madaraja ya chini huko, imeshuka daraja. Lakini ni timu kubwa zote hizo mbili. Amewahi kuwa MVP huyu wa ligi ya Ivory Coast, sio? Kwa hiyo anachokionyesha hapa sio kwa bahati mbaya. Unajua aliwahi kupata call up huyu ya national team ya Elephant. Sasa Ivory Coast unawajua vizuri. Kupata call up, unaitwa kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast, sio kitu kidogo my brother. Kwenye kandanda ya Afrika ya Magharibi, Ivory Coast ndio taifa lenye talents nyingi zaidi. So leo tu miaka mingi mingi mingi. Nigeria alkadhalika pamoja na Ghana, hayo mataifa miaka mingi yamekuwa na talents za kutosha. Kwa hiyo ukipata call up kwenye timu hizo za taifa, basi unajua wewe una kitu special. So Pacome Zouzoua, hiki ambacho anakionyesha katika ligi sasa hivi, nafasi ya kuwa MVP ipo, anayo, kwa sababu ya namba zake zinambeba. Na MVP kwangu mimi nadhani kwa msimu huu unajua wachezaji wengi wameperform vizuri. Yaani ukianza kufikiria MVP hapo nafikiria wachezaji wengi sana. Nakupa tu mfano. Pacome Zouzoua kuna green light ya kuwa MVP. Prince Dube green light ya kuwa MVP. Clement Mzize green light. Tukienda kwa Simba Sports, Jean Charles Ahoua green light ya kuwa MVP, si ndio? Mpanzu kachelewa kujiunga na timu, na yeye tungeweza kumweka hapa. Lakini Pin-Pin Camara golikipa anaweza kuwa MVP, na usishangae kusema golikipa hapa. Huyu Djigui Diarra 2021 alikuwa MVP wa ligi ya Mali akiwa na Stade Malien. Lakini sasa hivi MVP wa ligi kuu ya Afrika Kusini ni Ronwen Williams ambaye pia ni golikipa. Kwa hiyo golikipa anaweza kuwa MVP. So Pacome Zouzoua anaingia katika hiyo pot, ana uwezo wa kuwa MVP kwa maana ya hiki ambacho tunakiona, lakini bado mchuano ni mkali. Hizi mechi zilizosalia hapa mbele tunasubiri tu mechi ziishe zote, kwa sababu Young Africans wamebakisha mechi 6. Tunasubiri kuona mechi zote zikiisha, watani wao wakimaliza mechi zao, ligi imemalizika, nani anakuwa MVP? Tutaona, inawezekana kwa surprise. Yeah.
Yaani kwa upande wako
Kwa upande wangu mimi so far
mpaka hadi hivi sasa
Hilo swali sasa kujibu.
Karibu tuangalie namna ambavyo kabla tunaendelea kuimulika Simba, swali la mwisho kwa upande wa Young Africans, mechi inayofuata ni dhidi ya Azam FC. Azam amedondosha alama dhidi ya Singida Black Stars. Huu ni mchezo wa kisasi Yanga na Azam, pengine Azam ametoka kudondosha alama. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani kwa Azam, lakini pia ni mchezo wa aina gani kwa Young Africans ambaye amejeruhiwa raundi ya kwanza na Azam FC?
Bwana, hiyo mechi moja kali sana hiyo, kwa sababu katika wapinzani ambao Young Africans kabakisha nao kuna Tanzania Prisons, kuna Namungo, yupo ukiachana Simba na Yanga, yupo Dodoma Jiji, nadhani tutamaliza naye mechi ya mwisho kabisa. Yes, hao mmoja nimemwacha, nimemsahau, na Fountain Gate. Yes. Wapinzani hao wote ukitoa Simba na Yanga ambao sijaweka hapo. Ukitoa Simba na Yanga, hawa wanne waliosalia ni wapinzani ambao Yanga ana asilimia zaidi ya 70 kupata ushindi kwa sababu ya trending ya matokeo. Hizo timu zote Yanga ameshazifunga kwenye michezo mitano iliyopita. Wote hawamaliambulia hata sare moja. Wote wamepigwa. Kwa hiyo maana yake nini? Timu nne zilizosalia katika timu sita zilizosalia, nne Yanga ana asilimia zaidi ya 70 ya kushinda. Football ipo, inaweza katokea wasishinde, lakini kwenye mazingira ya makaratasi Yanga wana asilimia kubwa ya kushinda. Mechi ambazo zinaweza zikatibua mpango wa Young Africans kuwa pale juu ni hizi mbili za dabi, dabi ya Dar es Salaam na dabi ya Kariakoo. Kituo kinachofuata ni Azam Complex, ndio wanakwenda kucheza na Azam katika dabi ya kwanza katika zile mbili, sio? Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, wenyewe Yanga wanafahamu kwamba hiyo ndio mechi muhimu kabla ya mtani wao. Ni mechi muhimu kweli kweli, kwa sababu kwenye mtani kama watamfunga Yanga let's say na timu nyingine watamfunga Azam na timu nyingine wakazifunga, akibakia Simba, wakishinda wanakuwa mabingwa, wakitoa sare wanakuwa mabingwa.
Kwani mechi ya mtani ipo gari?
Sasa hilo sakata hilo si ndio linaendelea, lakini mamlaka zilisema mchezo umesukumwa mbele. Kwa hiyo so far upo kwa minajili hiyo, si ndio? Kwa sababu mamlaka walisema mechi imehairishwa, itapangiwa wakati mwingine.
Itapangiwa tarehe.
Kwa hiyo mpaka sasa tunasimama na mamlaka, sisi hatuko kwenye upande wowote, si ndio? Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Azam ni mechi muhimu kweli kweli, na unaweza ukajiuliza ushindi mwembamba ambao umepatikana leo wa dhidi ya Coastal Union na Azam akapoteza mechi yake dhidi ya Singida. Unaona kabisa ni focus ya dabi ya Dar es Salaam. Umeelewa? Yanga hawakucheza vizuri sana leo. Azam hawakucheza vizuri katika mechi yao dhidi ya Singida. Sio kama hizi timu haziwezi kucheza vizuri, hapana, kwa sababu ya focus katika Dar es Salaam dabi. Azam bahati mbaya focus yake Dar es Salaam dabi imemharibia dhidi ya Singida. Young Africans kapata ushindi, yes, dhidi ya Coastal Union. Kwa mantiki hiyo, hii mechi ni mechi mojawapo ambayo inakwenda kuamua title race so far tunapozungumza. Lakini Simba, mashabiki wa Simba wanaangalia hii mechi, mashabiki wa Simba wote wanakuwa Azam. Yaani wanatamani Azam amtibulie huyo Yanga, alafu Simba atashinda mechi zake atakaporudi kutoka kimataifa. Kwa hiyo mechi hii kwa Yanga ni muhimu kweli kweli, na ugumu wa mechi hii umeongezeka baada ya Azam FC kupoteza dhidi ya Singida kumemfanya kubakisha gepo la alama moja dhidi ya Singida katika nafasi ya tatu, kwa sababu so far tunapozungumza Singida inahitaji alama tatu tu ili kujicement kwenye top 4. Yaani top 4 pengine katika raundi ijayo inaweza kapigwa mstari kwamba wanne wa juu ni hawa hapa. Umeelewa? Sasa wanne wa juu wale kuna faida ya kumaliza nafasi ya tatu. Faida ya kwanza ni fedha za Azam TV, kuna mzigo mwingi unaopata. Faida ya pili, huenda nafasi ya nne isimpeleke kimataifa. Umeelewa? Yaani tukamaliza nafasi ya nne huenda asende Confederation, kwa sababu kuna timu, kwa sababu nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu direct wanaenda kwenye michuano ya kimataifa. Nafasi ya nne itategemea na nani alichukua kombe la CRDB. What if kombe la CRDB akaja kuchukua Mbeya City? Umeelewa? Inaweza ikaharibu huo mpango. Kwa hiyo so far tunapozungumza hii mechi inakwenda kuwa ngumu kwa sababu Azam imewamotivate Young Africans imewamotivate kwenda kuchukua alama tatu.
Karibu tuachane na hilo, tutazame mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry kwa vipi?